Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Mkali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania Mbosso Khan kutoka katika record label ya WCB ni moja kati ya msanii mkali sana wa mziki wa Bongo Flava ambaye yuko moto kweli kweli. Ni moja kati ya msanii ambaye amefanya vitu vikubwa sana na watu kumwamini kutokana na uwezo wake wa kuimba vile ambavyo anafanya. Lakini kitu kikubwa kuhusu Mbosso ni vile ambavyo anajua kucheza na mashabiki katika ngoma zake. Amejizolea umaarufu mkubwa sana katika staili ya mziki ambao anaufanya. Unapomzungumzia Mbosso Khan sasa hivi ni moja kati ya msanii ambaye anashinda sana studio na kukesha sana studio, kukiwa kuna tetesi ambazo zinasemekana kama Mbosso Khan yuko katika kuandaa albamu ambayo anataka kuja nayo. Kumbuka kama wasanii wengi sana sasa hivi mara nyingi wanakuja na album, ni wengi sana ambao tunaona album zao zinatoka, na ni nafasi ambayo inakuja kwa Mbosso Khan, picha zake nyingi ambazo anaziposti kwenye ukurasa wa Instagram zikimuonyesha yuko kwa Mocco Genius producer ambaye mara nyingi anaonekana kama anapatia staili ambazo anazifanya Mbosso. Lakini pia mmoja kati ya producer ambaye mara nyingi anaonekana yuko na Mbosso ni Lizer. Sasa ni wakati ambao watu wengi wanazungumza kuhusu ujio wa album ambayo inaandaliwa na Mbosso. Tukumbuke kwamba mwaka 2020 tumeona wasanii wengi sana wakiwa wanataja masuala ya album, masuala ya EP. Labda ni kitu ambacho kimewaboost zaidi na wasanii wengi sana kuona kama ujanja wa msanii kuonekana ni msanii ambaye umekamilika, ni lazima uweze kuwa na album. Imekuwa ni wakati ambao Mbosso kama hivi, yani kujishibia studio muda wote, na watu wengi sana kuuliza kuna kitu gani ambacho Mbosso anapanga kuja nacho. Hapa juzi kati tumeona kuna picha ambazo zilikuwa zikionekana akiwa studio kwa Lizer akiwa na DiamondPlatnumz Simba, na watu kusema inakuwaje ni ngoma mpya ambayo inataka kutoka ya Mbosso ama vipi. Lakini kitu ambacho kinasemekana ni kwamba kuna nyimbo ambayo Mbosso amefanya na Simba Platnumz, ni kwamba ni nyimbo ambayo ipo kwenye album mpya ya Mbosso ambayo inasubiriwa kwa hamu na watu wengi sana. Watu wanajua staili ya mziki ambao wanaofanya Mbosso, lakini ukiachana na staili ya mziki ambayo anaifanya Mbosso ni vile ambavyo anajua kuteka hisia za mashabiki kutokana na staili yake ya uimbaji, vile ambavyo anajua kucheza na melody na maneno ambayo yamemtengenezea jina. Sasa hivi watu wanamuita Mbosso Khan, Mhindi wa Kusini, kutokana na vitu vyake na mistari yake ya mapenzi, vile ambavyo anajua kuiandika kwenye ngoma zake. Mwaka 2019 ni moja kati ya msanii amefanya vizuri sana na amefanya vitu vingi sana. Lakini mwaka 2020 pia ni mmoja kati ya mwanamuziki ambao ameuanza vizuri sana. Sasa watu wategemee nini kutoka kwa Mbosso kutokana na mapigo haya ambayo tunamuona studio sana, mara kwa Mocco, mara kwa Lizer, mara kwa Stukizi? Kuna kitu gani ambacho anakiandaa Mbosso? Sasa kumbuka kwamba juzi Mbosso aliposti picha ambayo ilimuonyesha akiwa studio kwa Mocco, lakini katika picha ile pale ambayo aliposti kwenye ukurasa wa Instagram, wapo mastaa wengi sana ambao walikuja kucomment kwa kitu ambacho alikiposti Mbosso. Aliposti picha moja akiwa studio, lakini mtu wa kwanza kuja kucomment alikuwa ni bosi wake DiamondPlatnumz Simba Dangote. Ni mtu ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kwenye comment kwenye picha ambayo alipost. Diamond aliandika, "I can't wait for your album to come out." Sasa kitu ambacho alikijibu Mbosso, alikuja akaandika Diamond Platnumz, mawe juu ya mawe, matofali na makokoto, afu akaweka emoji za fire, afu akaweka emoji tatu za alama ya dunia. Yani kama kitu ambacho kinakuja ni itakuwa ni cha moto zaidi na kitampeleka zaidi mbali. Diamond Platnumz akarudi tena na kuweka emoji tatu za fire na alama tena dunia. Lakini mwingine ambaye alikuja kucomment kwenye picha hiyo alikuwa ni Romy Jons. Huyu alikuja kuandika kwamba upo location Simba. Lakini wapo wengi sana ambao walikuja kucomment kwenye picha ambayo aliposti Mbosso kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni picha ambayo zilimuonyesha yuko studio, lakini pia Kuna picha nyingine ambayo aliposti siku hiyo hiyo ilikuwa ikimuonyesha yuko na Diamond Simba Dangote Platnumz, na watu pia kuishi nayo na kuona kama kuna kitu gani ambacho kinaandaliwa kati ya Mbosso na Diamond Platnumz. Ni kwamba ilikuwa picha fulani hivi, Mbosso alikuwa amekaa kwenye kochi na Platnumz alikuwa amekaa kwenye kiti, na watu kuja kuishi nayo na kusemekana kama kuna issue ambayo inataka kutokea hapa karibuni kati ya Diamond Platnumz na Mbosso. Na isitoshe watu wengi wanazungumzia hususan hiyo kitu ambacho inahusishwa na album mpya ambayo inaandaliwa na Mbosso. Ni wakati ambao kama Mbosso amejiongeza hivi kutokana na vitu ambavyo vinasemekana, sababu msanii ili mradi ueleweke kama wewe ni msanii lazima uwe na album ambayo itakuwa inakupa heshima zaidi. Kwa hiyo kama Mbosso amejielewa zaidi, na ukiangalia wasanii wengi ambao wametoa albamu hivi karibuni ni kama CV zao hivi zimepanda. Tumemwona mtu kama Konde Boy, lakini pia Platnumz Simba pia ni mmoja kati ya mtu ambaye CV yake imepanda kutokana na album ya A Boy from Tandale. Kwa hiyo watu wengi wanaizungumzia kwa namna moja ama tofauti msanii kwenye upande wa kutoa album ni kitu ambacho kinakutengenezea CV nyingine kwenye upande wa mziki wako na career yako. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wanasubiria album mpya kutoka kwa Mbosso. Nadhani itakuwa ni album ambayo itakuwa na vitu vingi sana kutokana na mziki wa Mbosso vile ambavyo upo. Lakini ukiachana na hilo kwamba watu wanasubiria kutokana inakuwaje Mbosso atakuwa amebadilisha staili zake za mziki vile ambavyo anafanya ama vipi. Tukumbuke tumemzoea Mbosso ni mwanamuziki wa mziki wa Bongo Flava ambaye mziki wake mara nyingi unakuwa ni wa kubembeleza. Sasa album, watu wanategemea kwenye album kuona vitu vingi tofauti tofauti, kuona kuna radha nyingi tofauti tofauti. Sasa Mbosso kuna kitu gani ambacho atakifanya humu ndani? Tumuone Mbosso kwenye album ambayo inaandaliwa, kumuona akichange zaidi style ya mziki ambayo anaifanya ama vipi? Lakini tutegemee nini kwa Mbosso? Sababu ni mwanamuziki ambaye mkali, lakini ana collab chache sana. Mwanamuziki ambaye ana collab chache sana hasa hasa za nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo watu wanasubiria kuona labda Mbosso atakuja kubadilika humu ndani na kuweka kolabo nyingi sana na wasanii ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kitu chengine kwa Mbosso, watu wanategemea chengine kumwona Mbosso kwenye nyimbo zake. Mara nyingi sana tunamuona akiwa haweki vile majonjo ya kucheza sana. Kwa hiyo watu wanategemea nini kwenye video ya karantini ambayo Mbosso alikuwepo? Mara nyingi watu walimuona Mbosso kama akiwa amegusagusa hivi, watu wakisema wow, Mbosso kumbe ni mkali naye kwenye kucheza. Sasa watu nao wanasubiria kuona kitu kama hicho, sababu album mara nyingi zinakuwaga na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo watu wanategemea kuona kuna vitu vingi sana ambavyo vitabadilika humo ndani. Tumeona kwa Konde Boy Harmonize jinsi ambavyo alifanya albamu yake kwa tofauti zaidi. Watu wengi walielewa albamu ya Harmonize kutokana na vile vitu vya ubora ambavyo alivifanya mule ndani. Jinsi ambavyo aliweza kucheza na nyimbo zake vizuri na kupanga vitu vyake vizuri, na ndio maana albamu ya Harmonize ndio albamu ambayo watu wamestream mara nyingi sana kwenye platform tofauti tofauti. Lakini mwaka 2019 tutaenda kuingia kwenye historia katika mziki wake, katika maisha ya mziki wake vile ambavyo upo. CEO Diamond Platnumz naye pia ni mtu ambaye anaandaa album. Kwa hiyo tutegemee kuona wasanii wengi sana mwaka 2020 kuingia kwenye aina nyingine, sababu tumezoea wasanii wengi sana huwa wanatoaga nyimbo moja moja, lakini sasa hivi watu kama wamejiongeza hivi, wameona kama nyimbo moja moja hazina issue. Kwa hiyo watengeneze kwanza CV, baadaye wanakuja kuendelea na maisha mengine kama kawaida. Kwa hiyo Platnumz naye ni mtu ambaye amepanga kuja na album nyingine tena mwaka 2020, na kitu hicho amekuwa akikizungumzia mara nyingi nyingi sana. Lakini pia mwanamuziki mwingine kutoka katika record label ya WCB, Lava Lava, Mr Lava Bite, naye ni mmoja kati ya msanii ambaye inasemekana yuko katika kuandaa album ambayo yuko chimbo na anaandaa. Na Platnumz alisikika kwamba kuna ngoma ambayo ipo ndani humo ambayo ameshirikishwa yeye. Lakini hata Rayvanny naye ni mtu ambaye inasemekana kwamba baada ya EP ya Flowers ni kwamba yuko katika mikakati naye ya kuandaa album. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mwaka 2020 pamoja na vitu vingi ambavyo vimetokea, lakini Tanzania ikiwa kwenye mambo ya uchaguzi, zile batabata kama mwaka huu zitakuwa chache sana, lakini wasanii wameona kutumia nafasi nyingine zaidi ya wao kujitangaza katika kuandaa vitu vikubwa zaidi kama hivi ambavyo tunamuona Mbosso, lakini pia tunaona Harmonize na wasanii baadhi ambao tunaona sasa hivi wanatengeneza album na zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu poa sana ambacho kinaenda kutokea kwa Mbosso Khan, Muhindi wa Kusini, katika ujio wa albamu yake ambayo Inasemekana hivyo. Sasa mfuataji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako. Unaionaje hiyo? Imekaje kwa mwanamuziki Mbosso? Unategemea labda albamu yake itakuwaje pale ambapo itakuwa tayari? Unahisi kuona radha kutoka wapi? Nigeria, South Africa ama wapi? Unategemea kuona radha kutoka wapi? Ama hapa Bongo Tanzania? Kwa hiyo acha komenti yako hapo ili mradi tuweze kwenda sawa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tumezoea kumuona Mbosso mara nyingi kwenye nyimbo zake akiwa anaimba sana Kiswahili. Je, tutegemee kwenye albamu ambayo anaiandaa atachange kidogo na baadhi ya lugha za kigeni kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kama Kiingereza ama vipi? Kwa hiyo acha komenti yako hapo ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi unaweza ukabonyeza alama ya subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele ili mradi uweze kupata update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.